Sioni, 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 sioni msaada mimi.
Shoga yangu, unaona unachokifanya ni sahihi?
Nimefanya nini?
Nimekutana na Sengo, anaongea mpaka anatia huruma. Kama umtaki mkaka wa watu, ungemwambia kuliko ni kumfanyia hivyo.
Sikia, kama ana hela hasije hapa. Alafu jambo lingine, hivi mbona naona unahangaikia sana hili swala? Kwa hiyo ukumbuki ile siku tumeongea nini pale?
Suzi, ujue bahati haiji mara mbili. Kuna wengine wanalilia hii ndoa.
Kama unamhitaji ishi naye wewe. Alafu kama unataka urafiki wetu uishi, endelea kuniforce kuhusu hilo jambo.
Amazing J.
Niambie. Nakuona uko poa yani una recover taratibu. Unajua sasa hivi wifi wangu umekuwa shkopa. Yaani unakuwa ile bien bien yani Wakongo wanasema. Niambie vipi? Unaendeleaje? Fresh. Kweli fresh. Yaani umevaa kitambaa, umejilemba. Ah, wifi yangu. Sasa hivi umerecover, yaani sasa hivi uko vizuri. Sema nini nikwambie kitu wifi yangu? Nataka leo tupige kitu, si unajua? Yaani hivyo unavyo recover nataka uendelee kupendeza zaidi ya hapo. Si unajua? Yaani ile pige nyundo kidogo nini? Chukua. Wifi, unaniangusha bwana. Tumia kidogo bwana. Unajua hapo ulivyo recover ukipiga hii ndio unakuwa ile skopa yani. Si unaelewa? Piga bwana kidogo bwana. Piga kidogo bwana, eh? Oyo, hivyo ndo navyotaka. Wao unasema unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Yaani hiyo baridi fresh. Si unajua? Ngoja mimi niwashia kwangu sasa. Safi.
Mayo. Mayo. Mtoto mzuri eh. Unaniko. Ah. Safi.
Sebonge, vipi tena? Mbona imekuwa ni ghafla? Yaani hata taarifa.
Hivi ni mara ngapi nimezungumza kuhusiana na mazingira yangu ya kodi yangu? Alafu ni mara ngapi naona kama vile unataka kunirusha hivi eh? Kama unataka kuniweza hivi eh? Nielekezo mboyo. Tena wewe unajua eh?
Ndio, lakini hili swala si bosi wangu, tutaliweka sawa tu.
Taliweka sawa. Jambo la kuwekwa sawa unalijua linakuwaje? Kwa sababu ni mara kibao nakuja hapa mtaani kwako, unaniambia jambo langu linakuwa sawa. Una kapua kazuri sana, lakini pia una kamdomo hatari sana. You are so handsome boy. Sikia, nimekupa muda mchache sana, kila siku unanikimbia kimbia. Sasa iko hivi, nataka mazingira yangu hapa, isije nikafanya tukio ambalo sijawahi kulifanya, kwa sababu hapa sijaje kuchekesha. Alafu naongea na wewe kama vile nimepoa, lakini siongee na wewe kama maji ya moto au maji baridi, naongea na wewe kisela tu. Nilikwambia nataka mzigo wangu, nataka uniletee pesa zangu. Inakuwaje unaja hapa mitaani mpaka muda huu?
Nalipambania, si unaona hali yenyewe.
We unalipambania. Sasa basi, kama unalipambania hili, usipoleta pesa zangu na kuja kuchoma nyumba moto.
Hapana Sebonge, no. Nakuomba tufanye hivi.
Mayo, Mayo, did you remember me? You remember? Kushoto.
Kilichonileta nadhani unajua.
Hiyo inafahamika. Lete pesa nikupe mzigo.
Pay to pay, lete kazi nikupe pesa.
Zungu, mbona unaonekana kabisa una mashaka sana mimi? Tumeshafanya kazi nyingi sana sana, tena mara nyingi sana. Inakuwaje tena unakuwa na mashaka? Lete pesa nikupe mzigo, Zungu.
Lete kazi nikupe pesa.
Unaongea sana kama unamtongoza mwanafunzi wa shule ya msingi. Sikilize, usio muda wa kupoteza muda.
Na tunashindwa kufanya kazi. Ni bora nikafanya kazi na Cyborg tu. Nitamzungusha.
Zungu, siwezi kupingana maamuzi yako kabisa. Kwa kuwa umeamua kuacha kufanya kazi na Mpalianda Mjeshi Kasoro Gwanda, nusu mtu nusu mzimu, mimi hapa. Umeamua kwenda kufanya kazi na Cyborg, nenda kufanya kazi.
Till done.
Mariam, hivi una akili kweli? Hiki nini hiki? Nisikilize. Yaani mimi nahangaika napambana kwa ajili yako mdogo wangu, afu bado mbona uko naelekea kupona mdogo wangu? Ama nataka kukuletea nani kwanza? Muda wote uko ndani umekaa, tuna nataka kukuletea.
Mambo yangu.
Wewe unasema nini wewe? Yaani mimi kwamba vitu vya maana unaongea udwanzi. Nisikilize. Mimi napambana kwa ajili yako. Haya ni maisha yako, sawa? Mdogo wangu nataka niongee nini ili unielewe? Eh? Unataka niongee lugha gani ili unielewe? Wewe uko unaelekea kupona tu wewe. Kimekuacha nini mpaka umerudi tena kwenye mambo haya mwanzo sasa? Eh? Hebu nionee huruma basi mimi mdogo wangu.
Majaribu yamefika kikomo, Mola wangu nitetee mwenzio, haya machungu yawe ngapi mama we? Ah, maumivu niache wewe, ah, maumivu niache mie, ah,
Kwa nini unapenda kila siku naongea kitu kile kile? Wewe uko unaelekea kupona wewe. Sasa nani alikushawishi wewe mpaka umerudi tena kwenye hali kama hii tena? Hem, nionee huruma mimi kaka yako. Nahangaika kwa ajili yako. Napambana kwa ajili yako. Hatuna mama sisi, hatuna baba. Mimi ndo kila kitu kwako, mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Na mimi ndo kaka yako. Sasa usiponisikiza mimi utamsikiza nani? Ndugu yangu nakupenda sana, ndio maana nakuhangaikia. Ulikuwa hauli wewe. Ulikuwa hufanyi kitu chochote. Lakini sasa hivi unaendelea vizuri, unachana nywele, unafanya mambo yako mengine na mambo yako umeachana nayo.
Ache maumivu yangu mie, niache Baba, nitetee maumivu yangu mie, nani tena? Nalia, naumia, nalia, naumia. Fungu langu liko wapi? Ndugu zangu mko wapi?
Zuu, hivyo unajua mimi nakuheshimu sana.
Maumivu niache wewe.
Kuna kitu hakiko sawa humu ndani.
Kitu gani?
Nimemkuta mdogo wangu ana madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya? Tangu lini yule dogo akatumia madawa ya kulevya mwanangu? Mimi kweli mazingira hayo humo ndani hapa, lakini mazingira hayo kwa sababu ya biashara. Lakini sijai hata siku moja kuthubutu kumpa mdogo wako atumie. Imekuwaje tena? Makubwa.
Nisikilize Zuu. Humu ndani tunaishi watu watatu tu. Na hakuna mtu yoyote akumpa madawa mdogo wangu zaidi yako wewe. Wewe umempa mdogo wangu madawa ya kulevya.
Mimi? Haka! Mimi nitoke hapa nimpe mdogo wako madawa ya kulevya? Akati unajua kabisa jinsi gani nyie familia yenu ninavyoimind na wapenda kutoka moyoni. Alafu ninavyokuelewa wewe, leo hii ni mwangamizi yule dogo, kanikosea nini yule dogo mimi? Mpaka nimpe yale madawa ili atumie ili iweje? Ah, mimi siwezi kufanya hizo mambo. Wewe nitoe kwenye ile kundi. Aka! Sijampa madawa mimi.
Sawa, unaongea kirahisi rahisi. Ila nikija nikagundua chochote Zuu. Nikija nikabaini chochote Zuu, kama unahusika, utakuja kuniona upande wangu wa tatu ukoje.
Ah, kwa kweli mimi kwenye hiyo kesi mimi kwa kweli usiniweke. Sawa, mimi nimekubaliana na hilo unalosema wewe kwamba utanibadilikia, lakini kwa jinsi bro mimi ninavyomind huo mzigo na nini ninavyokupenda na namna gani nataka, mimi yule dogo siwezi kumwangamiza. Amini kwamba mimi naongea zile kauli za kimemba, yani za kishujaa, yani siwezi kumwangamiza. Kwa hiyo kuwa na amani.
Hujampa eh? Sawa, acha tuone.
Sawa, hamna shida.
Vipi, una tatizo gani? Eh? Sina ongea na wewe. Una tatizo gani?
Kaka, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Na nani alikupa wewe ujauzito?
Ujauzito Wa Cyborg kaka.